Babra, episode 20 tunasonga mbele, mzigo safi. Ni Blade Dangers mwanangu wa Feda, sikwambie mtu, mzigo safi nazidi kusonga mbele sambamba zaidi popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania. Ni 0654886091 namba za Love Voice DJ Sunili, kipenzi cha wana wa mababy. Harakati hii bado ni nzito na ili jombo bado ni zito mno. Anataka kubebeka ni ngumu, sababu ni jombo ambalo linazidi kusonga mbele sambamba na sauti safi mitamboni nasikika namna hii. DJ Sunili kama kawaida, kama dawa. Yes. Lakini kumbushe kwamba unapohitaji kupata picha zetu kwa njia ya WhatsApp, kwa wewe ambao unatumia WhatsApp ili kuondoa usumbufu wa kuhangaika hangaika kupata kitu ambacho sio chenyewe, basi tucheki sisi wenyewe hapa, au ni cheki mimi mwenyewe DJ Sunili the Love Voice kupitia 0654886091. Hapo utakuwa umewini mwanangu, hutopita na picha, yani hutopitwa na picha aina yoyote ambayo unaweza kuitoa. 0654886091. Hizo ndo namba pekee ambazo DJ Sunili anazitumia kwa wetu. Cheki WhatsApp kwa ajili ya kupata picha kali. Ni wewe tu mwanangu wa faida. Yes, lakini pia tuna lile group la WhatsApp unajiunga kwa gharama ya shilingi 5,000, alafu kila wiki unalipia 2,000. Hakuna picha ambayo unapita, lakini bila kusahau kwamba tunapatikana Mazimbu Road Makuti pale karibu na stendi ya bodaboda, lakini bila kuacha kwamba tunapatikana kona za Mafia karibu kabisa na kwa pesa kona ile. Yes, tuna kota yetu vyema sambamba zaidi. E bwana, usikose kutembelea, hizo ni sehemu ambazo sisi tupo. Kwa ni wewe tu, sogea kupata vitu safi, sogea kupata vitu bomba. Hebu twende sawa, tusonge mbele, ukaribishe katika episodi hapa ya 10. Wanasema ni 10 20. Okay, ni episodi 20. Mwanangu ni 20 yewa. Blade Dangers. Unakwenda kuanza huku leo. Hebu twende pale pale tulipoishia. Wakati bwana mkubwa Bwana Ishiro Watanabe kamata panga namna hii leo kuangalia uwezo wake, atawafanya nini siku akiwakamata wahusika wake, atakoja atachokuja kuwafanyia. Mwanangu, iki hapa iki sasa chake matusi au mwamba Ishiro Watanabe kapita pokati kama upepo namna hii, afa kagonga hivyo vichwa. Ni wenzake kwa hawachinja na wagonga tu namna hii. Ni wanafunzi wake sana wabanga namna hii. Mwamba na hasira na ghadhabu ya kutosha. Ni chana hapa ama vipi? Hapo Watanabe. Baba na baba. Mwamba ni mwepesi mna, sikwambie mtu. Hapo sasa. Kakata hiyo kitambaa hapo juu ya kichwa. Sa. Hii bwana. Anakuja namna hii. Ese. Sijui hata niongee nini mwanangu. Huyu jamani ni balaa. Sasa inabidi vijana waweze kuinuliwa tena. Sema chapikwa dakika, yani umechapika dakika sifuri. Watanabe noma. Yes.
一天不练，
Anasema nafasi moja tu ukiweza kuipoteza adui yako anakuua. Kwa lazima uweze kuwa makini katika mapambano. Ni upuuzi kabisa mnaosubutu kuweza kufanya nyinyi. Tuachane na hayo. Tuko upande wa pili.
现在还没有回来。
Huko kwa binti ndo amepatapata angalau sasa unafuu, inabidi kuweza kukaa kuzungumza mawili matatu ambayo yanahitajika. Mwamba inabidi kutoka kwanza kwa ajili ya kuweza kupiga mizunguko ya mission. Kuna mambo anataka kuweza kukagua, lakini pia na binti leo kuna mission zake anatakiwa kwenda kuzikagua. Lakini ghafla anasikia sauti msaada. Anapita namna hii kwenye viwanda vya hatari huko polini. Anasikia sauti inaomba msaada namna hii. Nani huyo? Yes, kumbe ni kama mwanafunzi kamoja wa Japani wamekibamba huko, anataka kukila ni aje. Wanataka kukivunjia wasichana wake. Sasa ni kumkamata barabara mheshimiwa apate ni aje kidogo. Msaada jamani, shamie, msaada. Binti anakuja namna hii. Huyu binti ni balaa. Sasa leo amejiloga, wameingia cha kike ewa. Mwamba akapanda juu kwanza ajivunjie heshima. Yes. Anakula ni aje namna hii. Ya baba. Binti kwanza alichukia akacheki hapa chini kuna jiwe, akapiga mtu jiwe. Hajakaa sawa. Nani huyo? Ya baba. Kateremka pokati. Mtoto wa kike sio cheki matusi ya mtoto wa kike.
Bwana, unapewa nzito mpaka kuna dadake unasema bismillah kwa kizungu. Mwamba alipewa jiwe la kichwa, sasa anajaribu kuweza kujiinua, angalia nini kinaendelea. Ila kadri unavyozidi kujileta mzoro apigwa. Huyu ni wa kike kama wa kiume, asikwambie mtu. Yes. Vipi? Inabidi uondoke hapa. Sawa.
反正这几个该死的。
Ama adui huwezi kukaa hapa, sawa? Kimbia. Kimbia mbali. Binti akabaki hapo. Sasa chekishie mambo bagalu. Bagalu inabidi kuweza kuvuta upanga. Sasa twende kazi. Binti ya baba hapo. Toa kifuti. Akana we. Yuhan akaruka hapo juu tena. Mwamba analeta upanga na bodaba akamrukia tena hapo juu. Akagonga hiyo meza, akagonga sehemu ya TANESCO. Idara ya umeme. Hapo. Santa. Tuma upanga namna ukataa, ukagonga hapo kata. Nataka kupiga bunduki. Binti akikataa tena. Risasi ilisikika kwa mwamba, anamuita Yesu, anamuita Longjie. Alichinjwa huyu bwana. Mwanangu akaona we unaenda wapi wewe? Hapo. Kuna dadaki mwanangu mwingine akaona hapana. Huu moto sio kukaa. Kachapwa risasi za kutosha. Kumbe walikuwa wako wengi sana katika mazingira. Wakawa nakuja wa kutosha. Kama vile mwachokoza. Sasa binti inabidi kuweza kusepa sasa kibati. Wanaokuja ni wengi mno. Yihan, Yuhan. Sasa kamata mpuzi. Inabidi binti kukaa kukacha mbio. Kitaa. Yes. Hapo sasa. Mtoto wa kike, lakini nimekwambia kama ni watoto wa kiume ambao niko nao humu. Watoto ni balaa. Kila mwanamke ni mwanamke kweli. Hawashikiki mzee. Sio akisema sipiki mboga basi utapika tu. Hapo sasa kupiga magazini zimeisha. Anafanya nini? Kacheka hapo kati kuna jiwe. Yes. Inabidi kuweza kusogea, kaona yes. Hapo. Akalitupa jiwe kama bomu namna hii. Watu sio akalala, inabidi wakwepe bomu. Ndo kibati. Mbele kuna wengine wamemweka mtu kati. Hakuna ruhusa kuweza kusogea. Yes, inabidi weke silaha yake chini. Weka silaha chini. Ubinti nashikika sasa. Subiri wajilei tu. Wewe tulia, wasijilei, wana wasijilei kabisa. Wakana jisogeza namna hii. Binti akakinga ngumi. Endapo tatasubutu mtu kumgusa, amlabue. Bagalu kupanda pale. Mambo yamenuka. Wanajisogeza ghafla, kachapwa risasi dabo. Kuda dadeki wote watatu. Hebu tusepe. Kumbe ni mheshimiwa Longjie. Yes. Hebu tusepe mwanangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hatimaye binti ameweza kurudi namna hiyo, hebu kaa. Yes.
喝水。
Hebu pata kidogo maji ya moto. Uweze kuweka angalau kawa sawa.
头，
Kiongozi.
你批评我吧。
Ni tatizo tu kidogo limeweza kujitokeza.
你要批。
Ni kwa sababu ya kuweza kumpa mtu msaada ndio maana ameweza kutokea hayo. Lakini sitaki kuweza kuongea mengi sana.
我们舍生忘死去跟日本鬼子去拼去杀，
Lakini mazali umeweza kutoka huko na kuja hapa, basi ni tuna jambo la kumshukuru Mungu sababu uzima wako na mambo mengine ni safi.
为了我们的民族。今天你为了救女学生，
Lakini ni jambo la kushukuru kwamba kama ulienda kumfuata umemuona, basi ni jambo pia la kupendeza.
我不表扬你，表扬我。
Anasema ni kweli kabisa.
我们就是要把老百姓的安危冷暖。
Inasemekana na kitu maalum, document maalum ambazo anatakiwa kuweza kunikabidhi. Sasa ni nani huyo ambaye binti kumbe alienda kumfuata? Tuachane na hayo. Okhanela, nimerudi. Uko upande wa pili. Kalika binti akaita bai Shiao sijui.
东西吗？
Vipi, mbona umeshangaa? Sema hapana.
看你说的，我哪天
Ah, umeshangaa mimi kurudi saizi.
一样。
Bai hao ama bai Xiao.
我饿了，厨房里有吃的。
Huyu ndo anaishi sasa hivi na huyu binti. Binti ambaye anasemekana yuko hapa ana mambo mengi sana. Sasa Anaishi na binti na binti anasemekana na siri kubwa sana.
A new SMS from TIGOPESA.
Upande wa pili,
这是雨涵取回的上级的，
nadhani kwamba atakuwa ujumbe ambao atakuwa kuweza kutoka kwa Baiham.
A new SMS from 0620575272.
我怎么看不重要，关键是你怎么看。
Sasa ikiwa kama document inabidi kuweza kutafutwa sababu ni document ya serikali,
你信吗？
basi sawa.
不信。
Unatakiwa usiende kwa wakati huko.
说起
Achana na hayo mambo kwanza. Ndio?
要送这个老鬼子
Ndio. Basi hamna shida. Kuna mambo ambayo mimi mwenyewe natakiwa niweze kuyafuatilia ndani ya nyakati za usiku wa leo, afu mambo mengine yatakaa sawa. Nadhani kesho kikukucha tutazidi kudili na hayo mambo mengine.
是一致。
Lakini wakati huu kuna mambo mengi sana. Hebu jaribu kuweza kunichapishia document. Mipango ambayo itakuwa ipo katika mission zao. Kuna vitu ambavyo mnapanga hao watu, hao ni wakubwa. Kwa lazima kuna mambo waweze kushauriana.
喂，我是渡边一郎。
机关长，是我。
惠子，你怎么？
请不要叫我的名字。从现在起，我不再是松本司令长官的女儿，也不是你渡边一郎的未婚妻。我是帝国的军刀，是刀就要出鞘，出鞘就得杀人。
惠子，你到底要说什么？
黄龙镇有你的失误，我大日本皇军已经从凶猛的雄狮堕落成为温驯的绵羊。
不用小分队来对付我们。
我们干脆自己滚回九州列岛算了。
Sasa tuachane na hayo. Bwana Watanabe ana story ambayo anapewa na binti fulani.
大东
Anasema nadhani kwamba hili jambo ni kuweza kulichukulia kwa umakini sana, tutafanikisha mipango yetu.
忘了，头上司，
Basi sawa. Ila hutaki kuweza kufanya kwa upuuzi, si ndio?
怎样？
Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa sawa, lazima tumpate mhusika.
大日本皇军永远是凶猛的雄狮，不会变成绵羊。只不过，
Binti anaongea naye, yani hapo kunaonekana kama kuna sura ya binti ambayo anaongea naye Watanabe.
死的密
Sijamfahamu ni nani. Lakini inasemekana kuna mission za siri ambazo wao wanazifanya.
反而被蜜蜂蛰伤。
那您就应该以
Wewe hupaswi kuweza kuogopa katika hili. Nitafanikisha mipango yangu kimya kimya.
听你
Nadhani nyinyi mtanyooka tu katika swala hili.
可行的办法。
Mtamalizia basi sawa. Wewe fanya vile ambavyo inahitajika.
在就有一个大
Basi usiogope kabisa, tegemea mafanikio.
主意的确是够大胆的。
要拔掉渡边一郎这颗钉子，我们还必须提防他身边的一条狗。
侯亮，
没错，
这家伙认贼作父，助纣为虐。
Nadhani mtu akuweza kudili naye basi anamuita Holiang.
切不可轻举妄动啊！如果打草惊蛇，我们的努力就前功尽弃了。
好，那我们依计而行。
Basi sawa. Ikiwa kama yeye basi hamna shida. Basi poa, acha niende. Nasemekana kuna mtu ambaye anamfuatilia mheshimiwa. Yes.
再往后来，
Kuhusu mipango ya bwana Holiang. Holiang amefanya nini?
何必跑一趟？
Huku upande wa pili binti anachapa msosi, mambo anasonga mbele.
题啊，
Anajimwagia tu.
就是这样。快吃吧。
Basi sawa. Watu wanaosha zana.
哎，陆阿六怎么又出去了？
Oya, mbona mko busy sana, mna mishe gani hapo?
一眼看见的。
我说你这个人呐，
Anasema lazima zana za kazi zikae poa, maana kukikucha kumekucha hapa.
长眼睛是干嘛的？
Na mpango mzima ni kuweza kumua general wa Kijapani yoyote ambaye tutakayeweza kuanza naye.
该看的看，
Hilo sio swala kuweza kusitishia, yani kutuanzisha sana. Wewe tulia tuangalie.
迷了眼，说中了。
A new SMS from 0675291938.
董洁，你吓唬谁呀？可不是被谁吓唬大的。
别跟我喊，
Inasemekana mission iliyokuwepo mbele ni kuweza kuandamana ama kumfuatilia general wa Kijapani yeyote ambaye anahitajika, ikiwa bwana Watanabe au bwana mkubwa anamuita bwana Matsuke.
咱
Lakini tukiachana na hayo, Bwana Liu usiku usiku namna inasemekana kuna mtu anamfuatilia ambaye ana mission zaidi za kuweza kumfuatilia Bwana Liu. Liu Hong. Wakati asonga mbele naye anafuatiliwa pia kwa nyuma namna hii. Yes, nyakati za usiku. Anasonga mbele namna hii. Cheki nyuma kwa makini. Anawenga sababu anaenda kukutana naye ni nani huku na anaenda kufanyaje? Mission zake huwa anapanga na binti yule ambaye anasemekana ni kapteni wa hii timu. Akazama mpaka kwenye tempo fulani. Kufika kwenye tempo akapiga makofi mawili, kuna mtu akatoka. Hapo sasa naye toka ndani.
我在这儿。
Mheshimiwa ni bwana mkubwa naibu Huang.
我又给你带来
Najua nimekuchelewesha sana.
点
Ndio maana nimekaa muda mwingi kuweza kusubiri.
去了，凡是我都感兴趣。
Hebu nipe ripoti sasa. Ripoti nadhani iko pale pale. Ni kuweza kudili na huyu mpuzi. Wakati anazungumza namna hii, binti anazidi kusogea. Wanayefuatilia ni binti anakaita yue yue. Sikajipamia na mti bwana, akasikika. Yeah. Yes. Baada kusikika, kulalaleki yule. Awe pumbavu kabisa, mkamate. Ye bwana. Binti ni kusepa kibati. Hasa kama tike mpuzi, anakuja kusikiliza siri za watu. Usiku kabinti anakaita Yihan. Ni mwendo wa kujikohoza namna hii, taji kuweza kupata maji angalau. Yi Yuhan. Afu binti anamuita Yi Yuhan amefanana na yule binti ambaye anaishi naye kule. Binti anamuita Ebai Hao. Sasa akacheka kwa makini, mtu kweli huko hapa amelalaje vileo? Mbona amelala amejifunika kabisa aonekane hata ukuche.
月月，
We, yue yue. Ni kufunua kitandani kwa yue yue. Ameweka mito tu. Mbona binti alishangaa. Ameenda wapi? Hatima ya binti huko anapokimbizana na wazee wazima. Je, mheshimiwa Bwana Lu ana mipango gani na bwana mkubwa naibu Huang? Hapo nako ni pazito. Naomba utulie kwa makini. Mission bado ni nzito sana mwanangu. Wewe tulia tu, twende sawa. Harakati yetu bado inazidi kutupa changamoto na mimi niseme asante sana, karibu katika yapa inayofuata. La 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 Love Voice, kipenzi cha wana sauti mabebe. Nazidi kwa mshapopo, asante, karibu sana.